Kufuatia kuibuka kwa vitendo vya ukatili vinavyofanywa na walimu dhidi ya wanafunzi wao, ikiwemo kupigwa hadi kufa kwa wanafunzi mkoani Kagera, Katibu Mkuu wa CCM Dkt. Bashiru Ally pamoja na Katibu Mkuu wa Tume ya Usuluhishi ya Walimu Winfrida Rutaindurwa wamelaani yaliyofanywa na kutaka walimu wafuate misingi na maadili ya kazi yao.
Lakini pia kuna matukio yanatokea ya tabia za walimu. Baadhi ya walimu wameweza kuwa na tabia hata ya ukatili, hawana mapenzi kwa watoto wao. Tujiulize sisi ambao tumekuwa walimu, kimetokea nini? Tatizo ni mafunzo, labda kwenye vyuo vya walimu huko. Mama Kabaka, wewe umekaa kwenye vyuo vile, hebu tutafute chanzo. Hivi walimu hawa wanapata mafunzo mazuri? Wanaandaliwa vizuri? Inawezekanaje mwalimu kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanafunzi wake? Si kitu cha kawaida kabisa. Mwalimu kumwadhibu mtoto mpaka akampa ulemavu na wakati mwingine kumuua. Tusikubali mambo haya yaanze kutokea na tukaanza kuyazoea. Elimu ndiyo picha ya nchi yetu, ndiyo kioo cha nchi yetu. Tunatarajia tabia za wanafunzi wetu na walimu wetu ziakisi utaifa wetu.
Nimemweleza kaimu katibu msaidizi wa wilaya ya Bukoba kuangalia taratibu za kufuata kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za utumishi wa walimu. Kama itaonekana kuna haja ya kufungua mashauri ya kinidhamu kwa walimu wa shule hiyo, sheria itachukua mkondo wake. Na hii inazungumza si kwa ajili ya walimu wa shule hiyo peke yake. Inawezekana kuna na shule nyingine zinafanya vitendo vya namna hiyo. Wajue kwamba sheria ipo, kanuni na taratibu zinatakiwa kuzingatiwa, na walimu wa namna hiyo hawezi wakaachiwa. Lakini tumie fursa hii kuwataka walimu wote nchini, pamoja na kwamba Tume ya Utumishi wa Walimu inasimamia walimu wa shule za msingi na sekondari zilizo katika utumishi wa umma, lakini hapa nazungumzia walimu wote, kwa sababu hata wao wanawafundisha wanafunzi ambao ni wa Tanzania hapa hapa. Wahakikishe kwamba wanazingatia sheria, kanuni na taratibu zinazoongoza utoaji wa adhabu ya viboko kwa walimu.